Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameuagiza uongozi wa Jeshi la Polisi mkoa wa Lindi ukamilishe upelelezi na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wote wanaodaiwa kuhusika katika tukio la wizi wa nondo 135 za mradi wa ujenzi wa wodi ya daraja la kwanza kwenye hospitali ya wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi. Mheshimiwa Majaliwa ametoa agizo hilo leo Jumatatu Oktoba 25, 2021 baada ya kukagua mradi huo wa ujenzi wa wodi ya daraja la kwanza katika hospitali ya wilaya ya Nachingwea akiwa kwenye ziara kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa mkoani Lindi. Pia Waziri Mkuu amemwagiza mganga mkuu wa wilaya ya Nachingwea Dr. Charles Mtabo awe makini katika usimamizi na uendeshaji wa shughuli za sekta ya afya wilayani humo ili kuhakikisha malengo ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhusu sekta hiyo yanafanikiwa.
Hapa anaambiwa fedha iende vizuri. Yaani mweka hazina ukitoa huku fedha iende vizuri. Nondo zile mmerudisha 100 kati ya 135 mlizokuwa mmeficha. Wewe si ndio msimamizi mkuu? Unalijua hilo? Ilikuwaje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nondo zilipokelewa zote, lakini palikuwa na mapungufu kidogo ya usimamizi katika waliokuwa wakisimamia moja kwa moja, kwa hiyo zikawa zimepotea kwa maana ya kuibiwa. Lakini kwa ajili ya kutokuathiri mradi,
Aliyeiba mnamjua?
hapana, swala liko polisi kwa ajili ya kurejesha.
Mbona sasa zinarejesha, anayerejesha mna? Kati ya 135 mmerejesha 100.
Wanaorejesha
Huyu aliyezirudisha hizi 100 ni nani?
kama nilivyosema, ilibainika kulikuwa na uzembe katika usimamizi.
Wewe si umesema kuibiwa? Si umesema ziliibiwa?
Ndio.
Sasa mnaanza kurejesha. Anayerejesha ndo aliyeiba au mnarejesha tu, mmeamua mrejeshe tu? Na kwa nini mrejeshe msiowajibika?
Waliopelekea uzembe ndio iliamuliwa kwamba warejeshe, na kama zitakuja kupatikana basi
Hivyo wizi ni uzembe, sio dhamira ya dhati, dhamira ya kuondoa hicho kitu kisiwepo pale kwa matumizi binafsi, si ndio?
Ndio.
Si ndio wizi huo?
Ndio.
Unapoiba unadhamiria kupunguza lile lilokusudiwa kwa makusudi kabisa, kwa maslahi binafsi, si ndio hiyo?
Ndio.
Sasa anarudisha, alafu inabaki hivyo hivyo tu.
Na uchunguzi bado unaendelea polisi.
Anayelipa ni nani? Anayelipa ni nani?
Aliyerudisha ni site manager,
Yeye ndio alikuwa ameiba.
ndio aliyepelekea uzembe.
Si umesema wizi? Yeye ndio alikuwa ameiba na ndio anarudisha.
Haijathibitika kama ni yeye aliyeiba.
Sasa anazirejesha, anatoa wapi? Mweka hazina, unajua hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua kwa maana ya kupata taarifa.
Sawa, ulipata taarifa hiyo.
Ndio. Ndio.
Mmechukua hatua gani zaidi ya kwamba anarudisha? Hatua nyingine mliochukua? Hatuwezi kuwa na mtumishi wa umma. Huyo ni mtumishi wa umma, site manager, alafu anaiba kifaa kinachokwenda kuwanufaisha Watanzania wana Nachingwea, na nyinyi wote mnajua mko hapa kwa ajili ya kuwahudumia hawa Wanachingwea, mnawaibia. Alafu kwa rahisi tu unakuta mtu anarudisha tu, na nyinyi bado mpo tu anarudisha tu.
Ndio.
OCD, unalijua hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili jambo nalifahamu na baada ya kuwa limeripotiwa kituo kikuu cha polisi Nachingwea, tulifanya hatua kwa ngazi ya wilaya na kisha tumepeleka jalada hili kwa mkuu wa upelelezi makosa ya jinai mkoa.
Hivyo nyie hamna uwezo wa kumaliza hilo ndani ya wilaya mpaka mpeleke mkoani. Mtu ameiba nondo hapa Nachingwea, kule si mnapeleka taarifa, ameiba nondo, mmezigundua mpaka anaanza kulipa, nyie mnapeleka faili kule baada ya kuchukua hatua. Hamna mahakama Nachingwea toka mwezi wa 9 hamjagundua tu. Pelelezi huo mnapelelezaje? Hapa si kuna mtu wa upelelezi? Si angeshatoa evidence zote na zimeshajulikana, mtu analipa, anarejesha. Sasa mnataka ushahidi gani? Na hawa wanaoathiri ujenzi wa miundombinu hii inayotoa huduma muhimu ya afya, kwani mnawachelewesha? Au wenyewe wameshagundua kwamba wameshaiba na wameshapeana amri za kurudisha? Hivyo si mnaingia hapo hapo, wala sio upelelezi ya kujua hiyo process ya kurudisha.
Na bado anatakiwa kulipa nondo nyingine 35. Mnashindwa nini kuchukua tu hapo hapo? Peleka mahakamani. Toka mwezi wa 9 mpaka leo. Haiwezekani. Lazima tuwe effective. Tunajenga miradi kwa ajili ya huduma na fedha inakuja nyingine. Tusipoanza kubana watu leo wakatambua wajibu wao wa kuwatumikia wananchi, hapa Nachingwea hakutakuwa na maendeleo. Kama tunakuwa na watumishi ndani ya serikali alafu wanawaibia watumishi wananchi, na watumishi wamekuja kwa ajili ya kuhudumia wananchi, alafu tunasema tunapeleleza miezi mitatu, haiwezekani.